Psalms 103. Psalms 103. Tuanze mstari wake wa 7. The Bible says, He made known his ways to Moses. Nitatafsiri kwa sababu ya muda. Alizifanya njia zake zijulikane na Musa na matendo yake na wana wa Israeli. Verse 8. Anaendelea kusema kwamba Mungu ni mwenye rehema. Kila mtu aseme rehema. And maandiko yanasema mwenye neema, umejawa na rehema na neema tele. So Mungu amejaa rehema. Rehema is mercy. Na amejaa neema, utugi. Alafu maandiko yanasema kwamba yeye ni si mwepesi. Yeye sio mwepesi wa hasira. Hallelujah. And inaendelea kusema amejaa rehema, anarudia. Kwa hivyo moyo wa Mungu ni neema na moyo wa Mungu ni rehema. Hivyo unapomwendea Mungu, response ama kujibu kwake Mungu huwa kunakuja kukuwa kumewekwa katika bahasha inaitwa rehema na bahasha inaitwa neema. For instance, acha tuseme umeenda kinyume na mapenzi yake Mungu. Haleluya. Na umwendee huyu Mungu wako. Mungu kile ambacho atakuonesha cha kwanza ni rehema. Na njia ambayo atakurudisha ni ya neema. Na huu ndio moyo wake Mungu. Twende katika Yohana chapter 1 tusome verse 16 and 17. John the Gospel. John chapter 1. John chapter 1 verse 16. Tusome kuanzia mstari wa 15. John chapter 1 verse 15. Tuanzie 15. Nasema John bore witness of him. Sasa anaongea kuhusu Yesu Kristo. And cried out saying, this was he of whom I said, he who comes after me is preferred before me, for he was before me. Mstari wake wa 16 inasema kwamba and of his fullness we have all received, and grace for grace. Bwana asifiwe. Yohana anasema kwamba huyu ndiye ambaye nilihubiri kumhusu. Kuanzia mstari wa kwanza hicho kitabu cha Injili cha chapter 1 of John, anaongea kuhusu jinsi neno lilitilika mwili na likatembea katikati yetu. Anasema huyu Mungu ambaye alikuja kwa njia ya mwili, alikuja amejaa neema. Na kwa sababu hiyo tumempokea. Jinsi tunasema Mungu ako ndani yetu ni hiyo fullness of grace. Koguo Ngai akoragwo ihũrĩte ũtugi. That is the heart of God. Alafu kuna kitu moja Yesu Kristo anasema katika hiki kitabu. I think it is even, let us read. John chapter 1. Where is it? Just there, just there. Tuendelee verse 17. For the law was given through Moses, but grace and truth came through Jesus Christ. Sasa sikiliza mstari wa 18 Yohana. Inasema kwamba hakuna ambaye amewahi kumuona Mungu. Koguo reke twĩyũrie kĩũria. Gũtirĩ ũrĩ wona Ngai. Ndivyo imeandikwa verse 18. Alafu inaendelea kusema mwana wake wa kipekee ambaye alitoka kwake Baba, huyo Mungu, yeye kwa sababu amemuona, sasa amemtangaza. Hakuna ambaye amewahi kumuona Mungu, Yohana ndivyo anasema. Lakini kunaye ambaye alitoka kwa Mungu, ndiye Yesu. Sasa basi huyu alitoka kwake Mungu ndiye ako na ushuhuda timilifu. Je, Mungu anakaa namna gani? Na ndipo Yohana anasema alikuja amejaa neema. Hear me. Praise the Lord. Hivyo moyo wake Mungu ni wa neema, ni wa rehema. Praise the Lord. Na ndipo nilikuwa nikisema asubuhi, basi tunamuona Mungu akiwa ameelezewa, anaelezewa kwa njia ya kuwa Mungu ni upendo. Haleluya.
Hivyo kama ninamjua Mungu kama Jimmy, lazima nitembee ndani ya upendo. Kama haujui vile, hawezi kuongezeka, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo katika huo ufunuo huwa Mungu anakuletea. Acheni illustrate. Twende kitabu cha 1 Samuel. David, 1 Samuel chapter 31. Daudi, maandiko inasema kwamba alikuwa na moyo kama wa Mungu. Si tunajua hivyo? He had a heart. He was a man after God's own heart. Lakini hapa tunaona huu moyo jinsi ulivyo. 1 Samuel chapter 31. Tusome kuanzia mstari wake wa 3. Katika kipindi ambacho kinaelezewa hapa ni wakati mfalme Saul alikuwa karibu kufa. Walikuwa wameenda vita, na hapa karibia ndipo Daudi anaenda kufanyika mfalme. Sasa wakiwa katika vita kina Saul, tunaelezewa jinsi huyu mfalme wa Israeli alikufa. Na hapo mstari wa 3 inasema kwamba vita ikawa imetia kasi, na watu ambao hurusha mishale, maandiko inaonyesha kwamba wakawa wamemrushia huyu mfalme Saul and they wounded him. Wakawa wamemdunga kwa mshale. Sasa ako katika hali mahututi. Verse 4, wakati Saul aliona kwamba ako karibu kufa, maandiko inaonyesha hapa kwamba akawa anatamani asikufe mikononi mwa Wafilisti. Haleluya. Hivyo akawa anamwambia yule ambaye alikuwa akimubebea ala zake za vita, niue ili hawa wasiniue, ili isiandikwe kwamba mimi mfalme wa kwanza wa Israeli nilikufa mikononi mwa Wafilisti. Verse 5, maandiko inaonyesha kwamba huyu ambaye alikuwa akibeba ala zake za vita hakukubali. Hivyo Saul akacommit suicide, akaangukia upanga wake, ndivyo inasema, and he died. Verse 6 inasema kwamba so Saul, his three sons, his armor bearer and all his men died together the same day. Saul amekufa. Haya, munifuate. Sasa tuende katika the next chapter ambayo ni 2 Samuel chapter 1. Daudi alikuwa na moyo kama wa Mungu. 2 Samuel chapter 1. Thank you Holy Spirit. Tutasoma kuanzia mstari wa 6. Wakati Saul amekwisha kukufa, mnifuate. Kuna kijana ambaye alikuwa ametoka ukoo wa Waamaleki, na akitaka kujipendekeza machoni pa Daudi, akajua sasa huu ndio wakati wa kumwendea, kwa sababu ilijulikana haswa baada ya mfalme Saul ni nani atakuwa mfalme? David. Kwa hivyo huyu akaona an opportunity, akasema wacha nikimbie kabla hajajulishwa na yeyote, nimwambie kuhusu ule adui yake ambaye ni Saul kwamba amekufa. Alifikiria akikuja amuelezee Daudi, Daudi ataanza kushangilia. Haleluya, munifuate, tunaongea kuhusu moyo wa Mungu. Alifikiria sasa, kwa sababu Saul ndiye ni kana kwamba alikuwa adui mkubwa wa Daudi, kama amekufa sasa Daudi atashangilia. Huyu kijana akapika mauongo. Maandiko inaonyesha kwamba mstari wake wa 6 alikuja kwake Daudi katika mlima Gilboa. Alikuja kwake Daudi katika Adulam, akawa anamwambia kwamba katika mlima Gilboa Saul amekufa. Alafu anaelezea kwamba wale watu ambao walikuwa wakipigana na wao, indeed the chariots and the horsemen followed hard after him. Bwana asifiwe. Verse 7, 2 Samuel anasema kwamba mimi nikiwa pale nikawa namuona na akawa ananiita, hivyo nikaitikia, here I am. Verse 8 akaniambia, kijana anaendelea kuelezea Daudi, wewe ni nani? So I answered him, I am an Amalekite. Verse 9, he said to me again, please turn over me and kill me. Huyu ni kijana anaelezea Daudi vile Saul alikufa. Lakini mimi na wewe tumesoma chapter 31 1 Samuel, tukaona venye Saul alikufa.
Huyu kijana haongei ukweli. Sijui kama unaona hivyo, kwa sababu yeye anasema mimi nilikuwa hapo, lakini tukisoma that one hayuko. Ni kujua alijua Saul amekufa, akasema sasa, oh, thwiria yake na githĩ tiwe mũthamaki ũgũkorwo next. Sasa acha niende ni break the good news. Verse 9. He said to me, please stand over me and kill me, for anguish has come upon me, but my life still remains in me. Verse 10. So I stood over him and killed him. Anasema yeye mwenyewe ndiye alimuua. Ndiye alimuua kweli? Si yeye alimuua. Maandiko yametuonesha kwamba Saul ni upanga alilalia akajiua mwenyewe. Lakini huyu anafikiria kwa sababu Saul alikimbiza sana Daudi. Sasa Daudi akielezewa kukufa kwake na hata ameoneshwa huyu ndiye alimuua. Nini niĩ ndĩrendirire na thũ yaku. Sasa alifikiria yeye ndiye atakuwa the next CS. Hallelujah. What happened? Verse 14 turuke. So David said to him, how was it you were not afraid to put forth your hand to destroy the Lord's anointed? Sikia. Daudi anauliza huyu kijana, okay, wewe ndio uliua adui yangu, quote and quote. Je, au kujiuliza kwamba uliyemuua alitiliwa mafuta? Sasa tables are turning. Kwa sababu hivyo si venye alikuwa anategemea. Na tebu niwaambieni, haijalishi watu wamekusema namna gani. Daudi anadhihirisha kwamba haijalishi watu wamekufanyia mambo magani, wewe kazi yako ni kupenda. Usiwe yule mtu wa kusema adui yangu, na ni mundu urauga adui yaku ni ngoma, ti andu. Usikue wale watu wanasemanga tuombe ati Mungu atashughulikia adui zetu, na mawazoni wanawaza kuwahusu watu. Daudi wakati amejulishwa kwamba ambaye alikufukuza, ambaye hata Saul, maandiko inaonyesha 2 times alimrushia Daudi mkuki akitaka kumuua. Kwa hivyo ingefaa kama ni asiri, mambo ya kikawaida, Daudi afurahie. Afurahie ati ule amekufa ambaye alinifukuza. Lakini kijana, maandiko inaonyesha kwamba verse 15, David called one of the young men and said, go near and execute him. And he struck him so that he died. Akauliwa. Akua ki? Ona tiwe wamũragire, akua ũrimũ, sorry. Mũcene. Tiwe waũragire Saũlũ, no oka aiga nĩwe wamũragire. Tondũ areciria Daudi ngoro yake rĩ ĩhana ta yake. Kwa hivyo nilikuwa tunataka kudhihirisha Mungu ametuita kupenda. Nakumbuka baba akitufunza kwamba kama kuna deni uko nayo yangu, ambia huyo mwingine kama uko na deni yangu. Ambia huyo mwingine kama uko na deni yangu ni ya kunipenda. That is the debt we owe each and every person. Love. Yesu Kristo anasema hii ndio, this is the only commandment ambayo ninawaachia, that you love one another. Nimeambia Mungu kwamba anisaidie, nilikuwa nashuhudia kutembea katika kupenda. Ati mundu no agukinya uguo wa karo na athigithirie, no mwire Ngai akurathime. Yes. Uramenya piũ kĩrĩi nĩ ng'ania, no ndũrĩ hĩndĩ ũrĩturia maru ũmũhoere ũru. That is what it means. Kwa sababu gani? Moyo wa Mungu ni kupenda. Hivyo na sisi lazima tupende. Kwa hivyo please, please, kama uko hapa na kuna mtu amekukosea, msamehe. Penda yeye. Haleluya. Penda nani? Yeye. Na tukiendelea kukua katika kupenda, I want to assure you, hatujaona kitu. Hatujaona. Unajua sasa mimi ni mdogo papa, acha niseme hivyo, sijafikisha 30 years.
Yeah? Na wakati unaongea kuhusu prosperity, watu wanaanzaga kukuangalia. Sasa wewe unasema prosperity, kwanza uprosper. Lakini mimi sijakuja kujihubiri. Nimekuja kuhubiri nini? Neno. Na neno linatuonesha haswa Mungu ni mapenzi yake tuendelee, tukue, that we grow and multiply. Hallelujah. Praise the Lord. Know the heart of God. That was number 2. Number three, discern your times and seasons. Discern your times and seasons. Tambua nyakati zako na majira yako. Discern your times and seasons. Number 1 tulisema receive the gospel of grace. Number 2 tukasema know the heart of God. Number 3 ndio nasema kwamba ni discern your times and seasons. Bwana asifiwe sana. Twende katika Mathayo 16 mstari wake wa kwanza. Matthew 16. We give you praise, Lord. You are Yahweh. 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 Help me. Alpha. You are Yahweh. Alpha. Yeah, you are Yahweh. You are Yahweh. Yes, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. Hallelujah. Verse 1:16, Matthew. Then the Pharisees and the Sadducees came and testing him, asked that he would show them a sign from heaven. Verse 2, he answered and said to them, when it is evening, you say, it will be fair weather, for the sky is red. Verse 3, in the morning it will be foul weather today, for the sky is red and threatening. Alafu anawaita hypocrites. You know how to discern the face of the sky, but you cannot discern the signs of the times. Yesu Kristo anaongea na Wafarisayo. Anakaa ni kana kwamba wamemkasirisha kwa sababu hawatambui majira. Hawajui the times and the seasons. Kama lazima niongezeke, kama lazima niendelee kukua, lazima kila majira na kila nyakati nitambue mahala pangu ni wapi. Sasa Yesu Kristo anawaambia nyinyi hamujui nyakati ni gani, hamujui majira. Mhubiri 3:1 inasema kwamba kwa kila jambo ulimwengu kuna wakati wake. Yaani kuna wakati wa kulia na kuna wakati unaweza kuwa ukicheka. Na haya yote Mungu ametenga majira yake. Bwana asifiwe. Lakini nikawa naona kwamba mchungaji, sio kwamba hatujuangi majira yetu. Na pia mimi niko hapo. Sio kwamba hatujuangi nyakati zetu. Lakini tunakuwa kwamba ni kana kwamba hatujui the urgency ambayo tunafaa kukua nayo. Hatujui jinsi tunafaa kukua speed kuendea ambazo ni zetu. Hivyo unapata kwamba nimekaa ni wakati wa kukua shule na siendi shule. Unaona nimekaa ni wakati wa kukua naoa sioi. Kila kitu inasema kwamba nafaa kukua na biashara, lakini najiuliza nitaweka biashara nani anunue? Haleluya. Na hili jambo linafanya kwamba hata kama Mungu ameazimia tutembee mahali fulani, tunakuwa delayed ama hata hatutatembelea hapo. Genesis chapter 12 verse 1 Hatutasoma. Maandiko nasema kwamba Mungu alikuwa amenenea Ibrahim kwamba aondoke aenende mahala atakapomuonesha. Swali ni Ibrahim wakati alinenewa na Mungu alikuwa anafanya nini? Na ndipo tunaona kwamba anaenda akiwa mzee. Sisi wote tunafikirianga ni kwa sababu ati ilikuwa imepangwa hivyo na Mungu. Lakini I'm inviting you to think about it. Mbona maandiko haikusema Mungu akanenea Ibrahim? Maandiko nasema Mungu alikuwa amemunenea. Inawezekana alimunenea akiwa kijana kama mimi. Lakini Ibrahim alikuwa anangoja nini? Mbona hakuchukua hatua aende mahala aliitwa? Bwana asifiwe. Sitayasoma haya maandiko. In 1 Samuel tunamkuta kijana anaitwa John. John. Is it Jonah? Not Jonah. Jonathan, mtoto wa Saul. Jonathan, maandiko chapter 18 Samueli wa kwanza inaonyesha kwamba alimpenda sana Daudi. Chapter 20 ukisoma huko mwisho inaonyesha kwamba wameachana sasa na wamekula maagano, kiapo. Chapter 25 huyu huyu Jonathan anaenda kwa Daudi, anamwambia, hey my brother, usijali, wewe utakuwa mfalme. Maandiko nasema kwamba badala akae hapo, aliondoka akarudi kwa baba yake. Najiuliza, Jonathan, unajua Daudi atakuwa mfalme, nikiureka kwanyu, mbona unaendelea kufuata babako na unajua babako anatumika vibaya? Si uende kwa ambaye sasa ni anaenda kukua mfalme. Yaani ni watu waliomuonagia atiriri, ni ukwenda kuhonoka, makwira atiriri, ihinda rĩakwa rĩakinya nĩngahonoka. Sasa unajiuliza, koguo nĩ ũĩ no wende kuhonoka, no ũraiga ihinda rĩaku rĩgakinya, rĩgakinya rĩ? Chapter 31, Jonathan anakufa kifo cha baba yake. Na tunafikiria ni mapenzi ya Mungu. Mungu hakutarajia Jonathan akufe akiwa a youth. Unajua wakati watu wanakufa, wale ambao hawaujui moyo wa Mungu wanasemanga ati Ngai nĩ arekĩte atĩa? Na nĩ aroire, Ngai aroya mwana. You see? Wale vijana walianguka na pikipiki wakakufa, ucio nĩ Ngai ũramoire. Let's think about it. Lakini kwa sababu hatujui majira yetu ni gani, hatujui nyakati zetu ni gani, tunakaa mahala ambapo hatufai kukua. Jonathan alikaa na baba yake, niĩ nyitĩte mũthee, nyitĩte mũthee. Angĩkorwo mũthee ena ndaimono ũyũ, ũreka atĩa na mũthee? Maybe kama Jonathan angefuata Daudi, apigane vita na Daudi, hata Saul hangekufa. Kwa sababu vita ambao walikuwa wakipigana na Wafilisti iliyomuua Saul, David angepigana hiyo vita. Na kama David angekuwa kwa hiyo vita, hawangeuliwa. Do you see it? Kwa hivyo Jonathan, ingawaje alijua Daudi ndiye mfalme na Mungu amemteua, hakukimbia. Ambia huo mwingine, join the winning team. So kwa sababu hatujui, tunasemanga njetereire Ngai. No, gweterera Ngai, it is a hoax. Wame gutire kindu ta gweterera Ngai in the New Testament. Maandiko nasema Mungu amekwisha nena. Yesu Kristo alisema it is finished. Kwa hivyo sigojei Mungu ninunue gari, but the character of faith tells me siendi kwa kuona, naenda kwa imani. Kwa hivyo nikienda kuomba Mungu simwambii nipe, namwambia asanti. Si mam asante ndigagutumira to nduheanite wĩra ũcio ndahota gũthũkia. Unakumbuka nikisema katika fellowship wa Muiruri he muthenya andũ makaiga kĩratũ gĩcae no gĩakwa gĩacaire tene. Unakumbuka mama? Kuna wakati watu walikuja kusherehekea harusi yangu, wacha tu nitumie hiyo.
Poleni kwa kutumia hiyo. Lakini harusi yangu haikufanyika 7th December 2024. Harusi yangu ilifanyika kitambo itari ndombwo nda-inĩ yao ya mutumia ũyũ mũrathime. Kwa hivyo ona kiratu kĩngĩinama, I know who I am. Ona ingĩkorwo ndĩraingĩra nyũmba ngaguũria ngũnia ndihingaga na mũrango. I know who I am. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati nyakati zimefika, move. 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 Bwana asifiwe. Unajua unaweza sema kwamba nimesoma, nafaa kuwa na hii, nafaa kuwa na ile. Mungu anasema nimekupa. Move. Wewe angalia ni nini unafaa kuwa nayo, fanya. Siku ingine nikiwa katika maono, mother, pole, ningekuambia ukuwa peke yako. Nilikuona ukuwa umefungua hoteli unauza. Siku ingine nikiombea madam fulani, sijui kama alienda, Mungu akaniambia Job 7:14 ati gĩthukĩ nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ. You see? Kwa hivyo ukienda kuombea ndoa yako, unaombea Mungu, unaombea ndoa yako aje? Ati Ngai teithia muthuri wakwa ndakeke ũũ na ndakeke ũũ. Wĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthuri wakwa, he is the best. He is the best man. He is the best what? Man. My wife is the best woman. Sasa wakati, nyakati na wakati umefika, youth. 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 Ako wapi Kipngeno? Hayuko. Wakati umewadia wa kwenda shule, wewe enda shule. Achana na mama na baba. Na nilikuwa nasikitika sana baba, acha niseme hivi. Maandiko imeonyesha kwamba baba yangu anafaa kuwa utukufu wangu. Proverbs chapter 17 verse 6. Proverbs chapter 13 inasema kwamba mtu mzuri huachia watoto wake urithi. Unaona? Kwa hivyo kwa mfano watoto wangu, acha sasa nijitumie, hawafai kukuja kutafuta kazi. Wanafaa kupata kampuni. Hawafai kukuja kuanza huduma, wanafaa kupata huduma. Hawafai kukuja kuanza kuteseka ati watafanya kosi gani. Si already wanajua kosi gani gani watafanya, si wanajua ni kazi gani nafanya. So nakuwa an ark kwa watoto wangu. Lakini nisipogundua majira yangu na nyakati zangu, nitafika 45 kama patron. Sorry, sijui patron ako na miaka ngapi. Na bado sina anything. Sio kwa sababu sijabarikiwa, lakini wakati ulinipita. Ambia huyu mwingine sasa ndio best. 4, endure the process of death that comes with growth and multiplication. That is the fourth point. Endure the process of death that comes with growth and multiplication. Nataka kusema hivi, kila mtu ako na safari yake. Bwana asifiwe. Kila mtu. Na jinsi safari yako ilivyo inaweza kuwa sio jinsi yangu ilivyo. Kwa hivyo kama mimi mam, kama mimi nafaa kuenda shule alafu after shule nipate kazi, labda wewe hufai kwenda shule, vitu zilifanyika, wewe ni mwanabiashara. Unaona? Sasa mimi naweza sema nakimbiza utajiri, na kwa sababu unaona niko na chance sana kukuliko wewe, unaweza fikiria sasa hautaupata huo utajiri. You get the point?
Praise the Lord. Lakini haijalishi njia ambayo utapitia na haijalishi njia ambayo nitapitia. Kinachojalisha ni kile Mungu amesema. Genesis chapter 1 verse 28, Mungu amekwisha sema tuongezeke tujaze dunia. Sasa njia utakayopitia haijalishi. So it is for you to know and for me to what? To know. However, kuna kifo ambacho huja. Quote and quote. Yesu Kristo anasema kwamba mtama, mbegu ya mtama ingali iko uhai hukaa peke yake, lakini inapotiwa katika mchanga ife, maandiko inaonyesha kwamba huzaa, inaongezeka. Brothers and sisters, in Christ there is something called suffering. Na hapa munisikilize, kwa sababu kuna vile nikikosa kufahamu Mungu vizuri naweza pata nimekoniwa, nimepoteza kila kitu, nifikirie it is over. Ama nitafute kazi 5 years nikose, nifikirie it is over. Na ndipo ninasema kwamba usifananishe safari yangu na yako. Labda wewe ulitafuta kazi mwaka moja ukapata, uko na safari yako. Kuna mtu najua amekaa miaka 5 tangia aoe hajaipata mtoto. Hawezi sema huyo mtu ni barren, because in Christ we are not barren. Kuna safari huyo mtu anafanya nini? Anapitia. Kwa sababu Mungu ndiye anajua hatma ya kila mmoja wetu. Sasa kama bwanako anakusumbua, usiseme Mungu amekuacha. Kama mambo haikai venye unafikiria, haikai venye ungetaka, usifikirie Mungu hajui na hana. 2 Corinthians chapter 2. Sasa ninahubiri kwa sababu sina wakati. Maandiko yanasema God is also a God of comfort. Wanyabura, kinaweza kuramba, lakini haijalishi ama inadhihirisha kwamba Mungu hataki uongezeke. What is a testimony? Ile testimony ambayo Mungu anazalisha katika safari yangu, Bwana asifiwe, ni gani? Kwa sababu hiyo ndio inayotegemea mambo ambayo nayapitia, Mr. Muguro. Na nimeanza na kutabua nyakati zako ili usikue hautabui nyakati zako unasema ni safari. But if we are in the center of the will of God, haijalishi tunapitia gani. Unajua baba, kuna mtu angesema Yusufu alikuwa na roho ya kukataliwa. Hallelujah. Watu wangesema Joseph had a spirit of rejection. Lakini niwaulize swali, kama Yusufu hangekataliwa na ndugu zake na kama hangeuzwa utumwani, je, angefanyika kuwa mkuu na hivyo kuokoa kizazi chake? Hapana. Sasa kama tungekuwa tunaomba mimi na Yusufu, Joseph asimame hapa, mimi nisimame hapa, naweza kujiona nimebarikiwa kwa sababu mambo yangu inaenda straight. Huyu ni mtumwa. Lakini sijui kesho yake Mungu ameazimia nini. Alright? Kwa hivyo kifo chako lazima ukikupatie. Mama Terry, kama ilisemekana hakuna mtu atawahi kuona mpaka ufikishe 40 years kama Eunice Njeri. Eunice Njeri aliolewa akiwa na 40 years. A gospel artist. 40. Wenye walikuwa wanamuona walimsema nini? Lakini siku ya leo the testimony that she gave, unafikiria inajenga mioyo mingapi? Sahi akona ndoa. Praise.
The Lord. Kwa hivyo tusikimbie kufikiria Mungu ametuasi. Tusikimbie kufikiria Mungu hataki kutuinua. No, embrace that death. Trust the process. Hallelujah. Wanarika, ukienda campus, ukirudi shule, usijali mambo ambayo yamekuzungukia. Continue, continue, continue. And finally, serve. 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 That is my final point. Serve. Serve. Hallelujah. Mama Terry, kama mimi nataka nikiinuliwa nijitengenezee jina, sitafika. Ambao walisema tutengeneze munara, tujitengenezee jina, Mungu akiwa mbinguni alikuja akatawanya ndimi zao. Confusion. Hivyo kuna siri ndani ya Mungu kama hautumiki. Utajiri ni wa nini kama hauna maono ya huyo mtoto ambaye hana baba na mama? Kama hauna maono ya jinsi watu hawana kazi? Kama hauna maono ya jinsi watoto werevu lakini hawana school fees. Sasa utainuliwa kwa nini? Na watu ambao tumeinuliwa, maandiko inasema kwamba ambao wako tajiri na pesa, naongea kuhusu pesa, wacha waangalie. Acha kukalia 10 million kwa bank hivi. Unasema ati ni retirement plan. 10 million retirement plan. So what is the percentage ambayo huwa unatoa kwa sababu ya msaada wa hawa watu? Kwa hivyo mwisho wa hilo jambo ni kuserve. Daudi alisema kwamba nimegundua Mungu aliniinua akanifanya mfalme kwa sababu ya watu wake. Si ili nikaange ikulu. Angalia wanasiasa ambao tuko na wao huku. Mtu ameinuliwa na Mungu, au ni watu wa dunia. Lakini ni kwihuriria na ki? Na gake. So that saa hii tunataka kwenda kuhubiri tuseme, na tutashinda tukichangisha. Unajua kuna kitu inaitangwa holy anger. Holy anger. Ama kama papa napenda watoto. Na watoto ni wa kipekee. Watoto wanajua kujiongea. Bwana asifiwe. Na kuna vile Baba Nyabura unaweza kuonekana unakaa pesa. Sasa na ni vizuri kama watu wanakuonanga hivi. You see? Mtoto anakuja na kuambia tumeambiwa kwamba mtihani ni 1500 na pia tumeambiwa tununue hizi zinaitangwa aje? Hizi vitu za kucheza. Suit zinaitangwa track suit. So unauliza track suit ni how much? Unaambiwa 2500. Na huyo mtoto amekufikishia hapo. Sasa mama, utamwambia nini? Na mutisiara ni hilo. Kwa hivyo anangojea umpatie jawabu. Kuna watoto wanakujanga kwa Reverend. Najua mimi najuanga, sometimes najuanga Reverend hana pesa kwa mfuko. Najua sijui sasa. Hana hiyo time hana kabisa dari. Unaona mtoto amekuja kwa ofisi amesema ati ndenda kura muo. Ndenda kura? Sasa unakauliza unaenda kura muo ki? Braids. Unasemanga braids.
Pledge. She doesn't care. Karenda ki? Pledge. Na ti mwana wake. Sasa tebu niambie kama hauna moyo utaambia huyo mtoto aje? Meanwhile hana. Sasa msijue Kenya anafanyanga. Hiyo ni siri yangu. Lakini mtoto hajawahi toka kwa hiyo ofisi. Kiuria ni atiriri. Nĩ igana matararia gũkũ, nĩ igana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo serving is very important. Sasa inaweza kuwa sina hizo pesa. Bwana asifiwe. Lakini niko na kanguo. You know, it counts hata usikuje uzilete hapa. Kwa sababu I want to assure you ukizileta hapa sometimes zinakanga hata mwaka. Lakini identify. Angalia. Uone aka katoto venye kana kujanga, kapatie directly. Hebu fikiria hiyo familia, fikiria hiyo familia. Hata kama naonanga 1000 a week. Kuna mama fulani, mama namjua, anakujanga kwa duka yangu every Monday. Anakuja na anakuja na 50 pop. Anasema nimpatie hii, alafu ananiambia kone dona cia kugura mutu ningiagura mutu. Sasa amekuambia nini? You get? Ni wangapi? You see? Kwa hivyo Mungu anapoendelea kutuinua lazima tuweke hayo maono. Kwa sababu tumeitwa kuserve. Na wakati sina, kuna kitu naweza fanya. Hallelujah. There is something each of us can do. Tusimame. Tusimame, tusimame. Shala debokuza dedebosi. Nataka tukue na maombi ya kumalizia dakika 3. Tunaenda kuingia wiki mpya. Mambo mingi ambayo yametukondolea macho. Na hakika tumebarikiwa, mchungaji ametubariki. Lakini tunapoenda kumalizia, maandiko inasema kwamba the end of a thing is better than the beginning. Nataka useme ombi kuhusu maneno ambayo umeyasikia. Onokorwo ndunaigua maundu maingĩ, ũndũ ũcio waigua, ambia Mungu kitu. Nenea wiki yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Acheni tuombe, acheni tuwe tukiomba, acheni tuwe tukiomba. Speak to your week. Speak, speak, speak. Thank God for what you have heard. In the name of Jesus Christ. That, Lord, we shall receive the gospel of grace. We are going to know your heart. Discern the times and the seasons that we are in. We are going to serve you. In the name of Jesus. Pray, pray, pray. We have 3 minutes. Just pray. Pray, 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 pray. Pray that the Lord, He says He cannot change. That is where we are not consumed. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you because of your word. I honor you, Father, because indeed your heart is that we may prosper. First John, no, third John chapter 1, you have said that you have willed that we should prosper in all things. And Lord, I'm grateful to know that. And so my life will never be the same again. Ah, hallelujah. As I enter into the new week, signs and wonders follow me. Ahead, oh God, every mountain is leveled. Every valley is filled. Suinue sauti mwambie Bwana, Asante kwa sababu umeniandalia mema katika biashara yangu, katika familia yangu, katika juhudi zangu. Oh, we give you praise. Bwana, asante kwa sababu ya kila program ambayo Bwana iko mbele yetu. Even the internal conference. Hallelujah. That we are going to be taught and we are going to learn. In the mighty name of Jesus. We honor you, Lord. Yeah, yeah. Yesu astahili heshima na utu. Yeah. Yesu heshima. Yesu wastahili heshima. Oh, yeah. Yesu wastahili.